Ndio ilivyo eh?
Ndio nashangaa.
Unajua siko Instagram muda mrefu.
Acha bana.
Una muda gani haupo Insta?
Siko muda mrefu sana.
Bwana we.
Yeah, nilijipa likizo. Kwa hiyo ndo kwa nakusikia kwamba kuna misaada inatakiwa.
Bwana taarifa ile.
Sasa misaada sio wanasaidiwa wale watu wanaoumwa au wanaojitokeza wenyewe, kwa sababu maumivu ya mtu huwaga haisi mtu mwingine before ya mwenyewe aliyekutwa na lile jambo.
Yeah, sure.
Yeah, lakini vile vile sio mbaya kwa sababu watu wana darubini, kwa sababu daktari mzuri ni yule anayemuona mgonjwa tu kwa macho akasema huyu anaumwa. Yeah, of course. Sasa tunataka kujua yeye ana mpango wa kutibia au ana mpango wa kusema tu kwamba yule pale ni mgonjwa.
Alafu anaacha. Yaani sawa anaumwa, unamsaidia au unafanya nini baada ya yeye kuumwa?
Kwa kimsingi, si ndio?
Yeah.
Kimsingi hauna matatizo yoyote wala hauhitaji msaada wowote kama ambavyo iko mitandaoni.
Of course, sijajua kwamba labda yeye alikuwa anamaanisha anahitaji msaada wa kiasi gani. Pengine anahitaji msaada wa kisheria au labda anahitaji msaada wa
Point yake kubwa ilikuwa ni kwamba lifestyle yako sasa hivi imekuwa ni yani huna maokoto, huna chochote, yani kama umefilisika, yani hauna hela na vitu kama hizo.
Pesa mtonyo Au nimwelezee vizuri kabisa Rich, yani kwamba bwana sasa hivi hali yako ya kimaokoto ni mbaya, ya kujikimu.
ni kweli. Kabisa. Yaani hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Bwana we.
Nashukuru kama wameliona hilo.
Shows haziji au vipi? Mziki umeacha au bado unaendelea kufanya?
Mziki nafanya hapa nilipo, ninazo track radio, eti radio na track ziko studio na track zinaachiwa huko katika mitandao. Yeah. Lakini tunaweza tukasema kwamba ni tofauti na vile ambavyo watu zinawafikia zilivyokuwa zinawafikia zamani. Kwa hiyo kwa staili hiyo naweza nikasema hata mimi naungana na wao kusema kwamba sasa siko sawa.
Okay. Uko sawa kimapato.
Yeah.
Vipi shows haziji? Sasa hivi hauiti kwa ajili ya shows, yani kupiga vitu vya vitu mbalimbali kwa ajili ya maokoto, yani hizo deals za muziki haziji.
Yeah. Zote zinafanyika kwa sababu sio kila wakati utasubiri show za kuitwa. Kama kuna wakati mwingine wewe kama ushakuwa ni giant unaweza ukaenda sehemu yoyote ukaandaa mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia ningetamani kujua wewe unavyoangalia, yani umesema sasa hivi ngoma zako unatoa kama kawaida, lakini hazifikii watu kama ambavyo zilikuwa zinafikiaga. Unahisi nini kinaweza kawa ni sababu halisi ya kufanya hicho, watu wasisikie nyimbo zako kama ambavyo walikuwa wanasikia zamani?
Sasa hivi kuna mtindo ambao uliozuka wa kusupport wa jinsi wa kusambaza mziki, wa kusupport, au watu tunaweza kusema kwamba hata DJs wenyewe ndio NCEs Media zina support sana miziki hiyo ambayo ya baadhi ya watu, tofauti na wale watu ambao pengine naweza nikasema wanajaribu kujitoa katika kundi la watu wasiojielewa.
Okay. Okay.
Yaani wanamuziki wengi ni wale wasiojielewa. Kimfano kama mimi hapa naweza nikasema nakubaliana na wale wanaosema niko chini kwa kipato, lakini kuna wanamuziki wengi ambao wana act maisha, ndio maana hauwezi kuwazungumzia kwamba wako na life gumu.
Okay. Sawa. Kwa sababu wao wanaita.
Ya, kwa sababu wana act maisha.
Lakini haionyeshi kwamba vijana wanavyo act ni kwamba ndo lifestyle ambao mashabiki pia wanahitaji watu waishi kama hivyo, kwa sababu umeona hizo taarifa ambazo zinaeleza kwamba 20 Pana bwana anaonekana hana maisha na nini, ni miongoni mwa taarifa ambazo kwa mashabiki zako baadhi yao zinawashtua, kwa mashabiki zako baadhi yao wanafurahia kwamba kwa mkubwa alichukua tuzo 5 za nini sasa kama ana hela hadi sasa hivi.
Yep. Yeah. Sasa kapime siso au? Au maana yake hizo tuzo tano, kimfano wewe nikikuuliza kama mwaka juzi ulikuwa na milioni 100 inakusaidia nini leo?
Zile tuzo 5 zimekuwa zikizungumziwa sana.
Kama umejipanga itakusaidia.
Inategemea umejipanga.
Ngoja habari za kujipanga. Kimfano chakula kizuri ulichokula jana kinakusaidia, kinakushibisha vipi leo?
Si kumbukumbu mkubwa
Haiwezekani.
Hamna kumbukumbu nzuri.
kwamba unajua bwana jana nilipiga zangu menyu moja nzito.
Yaani sasa mimi nataka nikwambie hamna kumbukumbu nzuri hata kama ikiwa nzuri.
Sure.
Yeah, hata kama ilikuwa nzuri siku hiyo, lakini hakuna kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu nzuri ni ile ambayo unataka kwenda kuifanya.
Kumbukumbu zote za kwa mbaya.
Yeah, kumbukumbu zote ni mbaya.
Kumbukumbu yako mbaya ipi ambayo unaikumbuka sasa hivi?
Nikikumbuka Simba yangu ile.
Kabla ya 5 5G.
Hii sasa Simba ya leo hii inaweza ikawa ni kumbukumbu nzuri au mbaya. Hata kama kipindi kile nilikuwa nimefurahi, ile furaha yangu leo inanifurahisha nini? Au leo inanifanya nifurahi tena? So, umeona? Kwa hivyo ikiwa na maana kila kitu kinatakiwa kiachwe kiende, alafu ufocus
Si ndio sasa?
Iende.
kwenye kitu ambacho kinakuja.
Natamani kufahamu ile 20%.
Yep.
Kwa nini uliamua kuchukua 20% kwenye zile 100 ambazo zinabakia 80? Ulimwachia nani zile?
Nimewachia wale wanaodhani kwamba wanaweza wakazikamilisha hizo 100. Unajua Mkamilifu kama ni Mungu, basi katika ukamilifu wa Mungu mwanadamu hawezi kupata asilimia yoyote. Kama mkamilifu ni tajiri, sisi maskini hatuna asilimia zozote. Kama mkamilifu labda ni mfalme au sijui nabii au sijui ni nani, sasa sisi tuna nini? Kwa hivyo hizo mimi zinanitosha, nimechukua chukua huko huko kote. Kwenye kaunabii nimechukua moja, kwenye kanini nimechukua moja, kwenye nini nimechukua moja.
20.
Kwa Mungu tu ndo sijafika yani, lakini kwa malaika nimechukua moja, kwa nabii nimechukua moja, kwa binadamu mwenye kipato nimechukua moja, kwa binadamu maskini nimechukua moja.
Kwa hiyo uliamua kuchukua 1% kwa kila category au kwa kila mtu, ndo maana yako unataka kuniambia?
Ai, category, yes.
Kwa kila mtu huyu moja, huyu moja, huyu moja, tunaweza kufika 20.
Kwa kila category, kwa kila zile power za watu. Yeah, hata weakness zao pia, kwa sababu ni binadamu.
Ilikujaje hadi ukawaza hicho kitu?
So mawazo ni mambo tu ya kufikirika.
Mambo gani? Yaani ndo ulifikirieje ukafika hapo 25?
Si ni mambo ya kufikirika, mambo ya kufikirika hufikirika vyovyote tu. Unaweza hata ukawa kwenye bafuni unaoga, ukawa wapi, lakini ya kufikirika.
Si ndio?
Yep.
Back in the days, by the way, nilikutana na taarifa yako kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkifanya kazi vyema zaidi na Man Water, Combination Sound.
Yes.
Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa noma sana, by the way, mlikuwa mkikutana da noma kabisa.
Yeah.
Nataka unikumbushe moment moja ambayo uliwahi kupitia kati yako wewe na Man Water ambao waga inakujia akilini hadi saa hii.
Siku alipoenda kupanda pale juu mara 5 kuchukua tuzo zangu.
Hiyo ilikuwaje?
Ndio jambo analikumbuka zaidi.
Hilo ndo nalikumbuka zaidi kwa sababu aliniwakilisha vyema.
Baada ya zile tuzo pia mkaja mkagombana tena.
Akugombana si ni watu wanaokaa pamoja. Nyumba zina siri nyingi mdogo wangu.
Ugomvi wenu mkubwa ulikuwa kisa nini?
Unaweza kuona watu wanaamka pamoja, wanaondoka na same car, lakini hawalali pamoja. Ila huku nje wanaishi pamoja. Wakija wageni, muulizeni mama yenu. Muulizeni baba yenu. Hey, lakini wakiondoka kila mtu na habari zake, wanaingia chumba chake. Yep.
Umekuwa kwenye list lakini ya baadhi ya wasanii, kwa sababu mimi waga na list zangu za wasanii ambao wamelepeana quarrels na baadhi ya watu wao.
Yeah.
Kwenye list yangu pia wewe ni miongoni mwa watu ambao umeapia sana, kwa sababu nilipewa taarifa ulikuwa na quarrels na hivyo kama kina Man Water na vitu kama hizo again,
Unajua mimi sio mwanamuziki mdogo. Kwa hivyo hata kuonekana nimeonekana sana.
si ndio?
Hata kuzungumziwa pia lazima nizungumziwe sana.
Ni hizi tuzo ambazo zilifanya ukazinguana pia na Afande Sele?
Kwani tuzo zilinifanya zingwane na Man Water? Mbona umesema ni hizi hizi pia? Maana hapo kama vile una add, ume add.
Namaanisha mafanikio.
Ameongezea.
Namaanisha mafanikio kwa sababu sometimes mafanikio yanasababisha unagombana na watu pia.
Usi add. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza usiniangushie lawama za ugomvi wowote uliotokea.
Sure.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa?
Yeah. Angushia lawama tu nyakati. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi
Usiniangushie lawama za ugomvi wa kwanza. Ukaribu wangu na Man Water uliniweka wapi? Labda ugomvi wangu pia uliniweka wapi? Ukaribu wangu na Man Water uliniweka wapi? Na ugomvi wangu pia ukaniweka wapi? Ndio kitu cha kujiuliza.
Kwa hiyo ina maana
Hicho nimekuuliza mwanzo, umenipiga chenga tu nikasema mkubwa.
Sijakuelewa, labda uliniuliza.
Nilikwambia kwamba moment ipi ambayo unaikumbuka kwa Man Water.
Nilikwambia nimekumbuka tu siku alipopanda mara 5 jukwaani.
Ehe.
Kwa sababu ule pale ni kibonge, sasa kumpandisha mara 5 pale.
Again nikakwambia kwamba
Kumpandisha mara 5 pale. Alafu pia ile royalty aliyoonyesha, alafu pia aliniwakilisha. Mimi nilikuwa niko mbali, japokuwa watu walizungumza kila wanachojua wao, jamaa sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa wapi, lakini hapana. Nilikuwa kwenye kitu ambacho kinajulikana na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa wakati huo.
si ndio?
Yep.
Umeshawahi kuimba ngoma yako moja ya Bange.
Yep.
Bange, bange, bange na vitu kaa hizo. Wewe ni miongoni mwa watu pia ambao sasa hivi umeweka rekodi kubwa sana kwenye game.
Ndio.
Back in the days unaachia ngoma inspiration songs kwa watu wanasikiliza wanakuwa inspired kama hivyo.
Yes.
Ulifanikiwa pia kufanya hadi movie na vitu kaa hiyo kwa ajili ya ngoma yako tu.
Yep.
Maokoto ya ngoma kuja kuitranslate kuja kwenye movie vitu kaa hizo yalikuwa yana impact kiasi gani?
Muziki una connection. Maokoto ya muziki ni formula. Maokoto ya muziki ni watu, mko teams, huyu atashughulika na hii.
kama hivyo ambavyo alisema na mashabiki wake na watu ambao wanaendelea kumsikiliza.
Yeah.
Unajua Mr Nice ni mmoja wa watu ambao ni legendary, wamefanya muziki muda mrefu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na hivi karibuni kuna ngoma ambayo amefanya Mr Nice pamoja na Marioo.
Ndio.
Na yeye pia ni amapiano. Sasa yeye itakuwa Ni ngoma ya Marioo.
Ngoma ya nani?
Kwa hiyo
Kama hivyo pale ni sawa, kwa sababu Mr Nice amemfuata Marioo anapoenda.
ina maana wewe pia ukifuatwa kama hivyo.
Yaani mimi kama ananishirikisha mtu, sijasema siimbi sijui aina fulani. Kama mtu ananishirikisha anatokea huko na anaamini mimi nitaweza kufiti huko, nafanya naye. Lakini mimi kama mimi siwezi kufanya aina ya muziki huo eti kama mimi wa kwangu, hapana.
Msanii gani wewe wa kizazi hichi cha sasa hivi unahisi anakuvutia kwa namna ambavyo anafanya kazi?
Wengi, Aslay,
Aha.
Rayvanny,
Okay.
Marioo, yaani tuseme wote.
Wote wa sasa hivi. So hao wote hakuna ambaye unatamani ufanye nao collab au labda ambaye unaona kwa anachokifanya na ukiunganisha cha kwako wewe kuna kitu unaweza mkapata shabiki enjoy kwa big time yani?
Yeah, ndio nimeshafanya na Rayvanny moja.
Umefanya na Rayvanny.
Lakini bado pia naweza nikafanya mtu yoyote, na itakapofika wakati watajua na watasikia, kwa sababu wao wote hakuna ambao naweza nikasema ni mbaya kwenye uandishi, japokuwa ni maamuzi yao. Sometimes naandika vitu vya kawaida au matusi, lakini sometimes wakitulia ni waandishi wazuri.
Si ndio? Kuna mshikaji anasema 20% mbona hatuoni kwenye game aki shida nini? Au ashaacha muziki? Suma Boy from Singida Ipoyo.
Huko.
Mashabiki hao.
Bana, mimi nipo ndugu yangu bwana Suma. Hata huko kwenu Singida juzi juzi tu nilienda aliko huko Kipuma, sijui Kipuma.
Kulikuwa na issue gani huko Singida?
Issue za maokoto tu.
Ah, kumbe maokoto unayapata. Maokoto 20% bado unaendelea kuyapata.
Sasa unafikiri sisi tunaishi vipi mjini?
Sure.
Tunachoishi nacho ni kile ambacho Mungu ametubariki.
Lakini kukusikia ukicreate kitu kwa sababu ya ambavyo nilikuwa nikipita mtandaoni.
Yeah.
Leo niliingia YouTube by the way, nimekutana na story nyingi sana za kukuhusu wewe.
Yeah.
Either ni umeongea au watu wameziweka.
Unaona nishambulia.
Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikihusishwa ni kuhusishwa wewe ukiwa unaonekana unatumia na madawa ya kulevya, bangi, vitu kama hivyo, yani ndo wanakuconnect huko. Uzuri upo hapa, unaweza kuclear. Kuna baadhi ya washikaji zako pia na mashabiki zako wanakukubali, wanakusikia sasa hivi kupitia EastAfricaRadio Planet Bongo. Ungeweza kuclear hii au kuwaeleza ni kweli unahusika na mitikasi hizo au ni nini?
Hebu nenda straight. Natumia nini? Cocaine, bangi, madawa ya kulevya. Nani?
Hapo sasa kwenye aina hapo
Umejua hapo unavyoniuliza unaongea kama mnavitoa kichwani, lakini kama unasoma, hebu soma vizuri.
hamna maana kama unasoma. Mimi ndo taarifa ambazo nimepata mitandaoni.
Kama anakuchanganya.
Ni kweli kwamba unatumia hizo bangi, madawa ya kulevya na vitu kama hizo?
Hebu nenda kani situmii madawa ya kulevya, situmii bangi. Yeah. Sekta husika zinapima bangi, zinapima madawa ya kulevya, zikinikuta sitajua. Yeah.
Track yako ipi ambayo?
Alafu vitu vingine ni kama vile unapocheza na Simba unajua unategemea upande ule, basi wewe kukwepa aidha kutopita kule au vipi, ndio tunavyoishi sasa hivi. Hapo unachokiongelea ni kama ile vuta nikuvute ya vitu ambavyo watu hawataki kusikia.
Sure.
Yeah, kimfano bangi, sijui madawa ya kulevya, sijui nini. That's not, yani sio issue ya kujadili kwenye kipindi. Yep.
Ni issue ya kuijadili kwa sababu imekuwa ni mashabiki zako ndo wanapewa taarifa binafsi.
Hao sio mashabiki zangu. Huo ni uongo mtupu. Sio mashabiki zangu. Mimi mshabiki wangu ananijua, anajua yule pale anapenda matunda fulani, anapenda chakula fulani, anapenda, unajua mimi mshabiki wangu hana wasiwasi ya kuniandika mtandaoni.
Kwa mashabiki zako. Wewe unataka inamaanisha kwamba wewe unapenda matunda upendi bangi.
Mtu wa bangi hapana, tumetumia sana.
Na kilevi chochote.
Kana kwamba hata sasa hivi tukipima tunaona bado tunatumia kwa sababu tunatumia, lakini sasa hivi tumestop.
Ila sasa hivi umeacha, unakula matunda, juice nini.
Yeah. Tumestop, tunaishi maisha mengine kabisa.
Saa 20% mimi bado niko na wewe.
Yep.
Unajua bado kuna kitu kikubwa sana na maybe kwenye inspiration music ambazo unaandika kuna namna unaweza ka transfer kuimba na mtu ambaye wa sasa au ukageuza mashairi yakaendana na muziki.
Yeah. Kama matusi kidogo.
No, no. Kwani tukisema muziki wa sasa ni matusi?
Muziki wa sasa ni upi? Mimi muziki wa sasa wenyewe Tanzania sijaona tu muziki wa Nigeria na South Africa.
Wa Tanzania hujauona?
Wa Tanzania mimi sijaona.
Ngoma gani?
Kimfano, muziki wa sasa ni upi? Hebu nionyeshe muziki wa sasa.
Sasa si ndo tuseme
Flavor.
Upi? Yaani upi yani?
muziki wa sasa tunaosemea ni muziki ule ule, ila ni vile unaenda kwa.
Upi? Sio na kufanya na mtu mwingine wa sasa ndio nimekujibu. Nimeshaanza kufanya na watu wa sasa. Nimeshafanya na Rayvanny.
Si ndio?
Sijui unaelewa.
Na huo utakuwa ni muziki wa sasa. Pale utakapotoka kwanza utakuwa ni mpya. Kwa sababu ndio umetoa studio wakati ndio utakuwa wakati huo. Yaani hapa yetu tunazungumzia muziki ambao unakuja, unajua tuongelee muziki wa sasa wala uliopita.
Ngoma zako.